Mkurugenzi wa RUWASA Engineer Clement Kivegalo na wakurugenzi wote wa RUWASA pamoja na mamlaka na wizara yetu ya maji, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna ya kipekee kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Miaka ya nyuma wizara yetu ya maji, moja ya changamoto kubwa sana ni swala la utekelezaji wa miradi ya maji vijijini, na changamoto kubwa ni miradi kusuasua, na kusuasua kwake inategemeana na usimamizi na ufuatiliaji wa miradi. Kwa hiyo swala la usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ya maji ndiyo mafanikio ya utekelezaji wa miradi ya maji, na ndio maana Mheshimiwa Rais akaanzisha wakala wa maji vijijini RUWASA. Kwa muda mchache tu uwepo wake tulikuta na miradi ya kichefuchefu zaidi ya 147, lakini ndani ya muda mfupi miradi mingi tumeweza kuikwamua. Haya ni mafanikio ya uanzishwaji wakala wa maji vijijini RUWASA. Lakini uanzishwaji wa wakala wa maji vijijini RUWASA lazima uwepo na vitendea kazi ambao utausaidia kusimamia na ufuatiliaji wa miradi. Leo tumepata wasaa wa kuja hapa, tupo na mkurugenzi wa wakala wa maji vijijini RUWASA Engineer Clement Kivegalo na timu nzima ya RUWASA kushuhudia na kuwakabidhi magari zaidi ya 10 ambayo tumeyapata, na haya ni uwezeshaji wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi itoshe kusema asante sana Mheshimiwa Rais, lakini kubwa umeshatuelekeza kazi iendelee. Wizara ya Maji hatuna kisingizio. Wameneja kwa maana wa mikoa RUWASA hamna kisingizio. Magari haya ya kisasa yakatumike kwa ajili ya kusimamia na kufuatilia miradi ya maji vijijini na azma ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani na kuhakikisha 85% ya upatikanaji wa maji vijijini unakamilika. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunashuhudia, hatutaki kuona, hatutaki kusikia magari haya ambayo tumeyakabidhi leo yaende kutumika kinyume na kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo RMs, magari haya ambayo tunayakabidhi yaende kutumika katika kazi zilizokusudiwa ya kusimamia miradi yetu ya maji. Sina mashaka na weledi wa kazi ambayo mnazozifanya. Imani yangu uwepo wa vitendea kazi hivi, utendaji wa kazi utabadilika kwa kiwango kikubwa sana. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana DG pamoja na timu nzima ya RUWASA. Mabadiliko na mageuzi makubwa ambayo yanofanya katika RUWASA, mimi nafarijika sana.
Kwa majina naitwa Clement Kivegalo, ni mkurugenzi mkuu wa RUWASA, na tupo hapa mahali hapa kwa ajili ya hafla fupi ya makabidhiano ya magari kwa ajili ya matumizi ya taasisi yetu changa, taasisi ya RUWASA. Mheshimiwa Waziri wa Maji, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, kwanza nitoe taarifa fupi kuhusiana na hafla ya leo. Kama ulivyoagiza kwamba mara baada ya Mheshimiwa Rais kutuwezesha RUWASA kupata magari, ni muhimu utukabidhi rasmi, na baada ya kunikabidhi mimi kama mtendaji mkuu wa taasisi, nami pia niwakabidhi watu waliokusudiwa au mikoa ambayo imekusudiwa kupelekewa hayo magari. Kama unavyojua Mheshimiwa Waziri, moja ya changamoto kubwa ya taasisi yetu ya RUWASA katika uchanga wake ilikuwa kwenye vyombo vya usafiri. Mahitaji ya magari RUWASA, tunahitaji magari 398 kwa nchi nzima, kwa sababu tunafanya kazi kwenye mikoa 25 isipokuwa mkoa wa Dar es Salaam tu, mkoa wa 26. Lakini katika mikoa 25 tuna magari machache sana, ni 300, takriban 392 hivi, ambao yote ni mabovu sana kwa sababu yametumika zaidi ya miaka 10 iliyopita. Sasa kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, RUWASA tulipata kibali cha kununua magari 123. Katika magari hayo, magari 38 tayari tumeyapata na yapo katika mikoa mbalimbali, yanatusaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu. Na kibali kingine ambacho tumekitumia ni magari 25. Hayo tumeshalipia tayari kwenye kwa wenzetu wa JIPSA. Tulitoa zaidi ya bilioni 3.8 hivi na ushare kidogo. Sasa leo katika hayo magari tuliyolipia 25, leo tuko hapa kupokea magari.